Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha akatuwezesha kuweza kuwahi ibada hii ya Ijumaa. Twasema ya Rab lakal hamd. Khutba yetu ya leo tutaangazia kisa cha Musa alayhi salam pamoja na Firaun. Hatutazungumzia kisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tutagusia sehemu tofauti tofauti na tuangalie tutaweza kupata mafunzo gani kutokana na hii kisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia visa vya mitume wa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Mwenyezi Mungu atusimulia visa vya mitume si ili tupate kupumbaa na kupata kupoteza wakati hivi hivi. Kuna malengo, na lengo kubwa Mwenyezi Mungu mwenyewe asema nuthabbitu bihi fuadak, ili wewe unapopatikana na mitihani, ewe Mtume Muhammad, ujue ya kwamba mitume waliokutangulia pia walipatikana na hii mitihani, na wao walifaulu, na wewe pia utakuja kufaulu. Na naam, mtume wetu alifaulu sallallahu alaihi wasallam. Na sisi wafuasi wake, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwiga yeye na tunapata mafunzo makubwa kutokana na kisa cha Nabillahi Musa na Firaun na yale yaliyojiri, namna Mwenyezi Mungu alivyomjalia mtume wake kupata utulivu katika moyo wake. Basi mimi na wewe pia leo tutapata utulivu kutokana na hii kisa, tukiangalia mafunzo yanayopatikana. Maashara almuslimin, Nabillahi Musa alayhi salam ni mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu, bali ni mmoja katika ulul azm. Na ulul azm ni top 5 messengers of Allah. Katika mitume wote kuna watano ambao wako juu, Mwenyezi Mungu amepatia daraja kuliko wengine. Ni kina nani? Ni Nabillahi Nuh alayhi salam, wa Ibrahim Khalilullah, wa Musa Kalimullah, wa Isa ibn Maryam, na Muhammad al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Nabillahi Musa ni mmoja katika mitume watano ambao wako na daraja ya juu zaidi, na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake huchagua nani atakayekuwa juu ya mwingine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayeumba na anachagua katika viumbe vyake nani atakayepata daraja juu ya mwingine, kwa ilmu na kwa hikma anayejua yeye Subhanahu wa Ta'ala, hachagui hivi hivi. Nabillahi Musa alayhi salam huwa kalimullah, ni mtume ambaye amezungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja bila pazia, na hakuna ambaye aliyezungumza na Allah moja kwa moja isipokuwa Nabillahi Musa na Nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj. Hakuna mtume mwingine aliyewahi kuzungumza na Allah moja kwa moja. Nabillahi Musa alayhi salam bila pazia, bila kupitia Jibril, Mwenyezi Mungu alimkirimu, ndio maana akaitwa Musa Kalimullah.
Mtume ambaye aliyezungumza na Allah moja kwa moja. Nabillahi Musa alayhi salam alizaliwa wakati wa fitna, wakati ambapo yeye na watu wake walikuwa wakitafutwa kuuawa. Banu Israil. Banu Israil ni vizazi au watoto ambao asili yao inamrudia Nabillahi Yaqub alayhi salam. Nabillahi Yaqub alikuwa akijulikana kama Israil, na wengine waliokuja baada yake watoto wake, ndipo watoto 12 wa kiume zikapatikana kabila 12 za Banu Israil, ndipo wakaitwa watoto wa Israil. Ukisikia Banu Israil wanamrudia Nabillahi Yaqub babu yao, na Yaqub babake ni Ishaq, na Ishaq babake ni Ibrahim Khalilullah. Banu Israil walikuwa ni vizazi vya mitume. Kwa lugha yetu ya leo za hizi tutawaita ni masharifu, kwa sababu asili yao inarudi kwa mitume ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu haangalii nasaba yako, haangalii babako ni nani. Mwenyezi Mungu anaangalia amali yako. Maashara almuslimin, alizaliwa zama za fitna, pindi Firaun alipewa habari ya kwamba ufalme wako utapata kuanguka na utashindwa, na atatokezea mtu atakuwa sababu ya yeye kupendua serikali yako, na hakuna kiongozi ambaye angetaka serikali yake ipenduliwe, hasatan akiwa hana mtu anayempinga. Anapokuwa yeye ndo mfalme, anapokuwa yeye ndo mwenye kuamua peke yake, anapokuwa yeye ndo mwenye kuridhishwa katika kila hali. Anapoambiwa atatokezea kijana mdogo atakuwa sababu ya kupendua serikali yako, hii ilimtia hofu. Kwa sababu ya hali kama hii, akaamua kuwaua watoto wa kiume ya Banu Israil. Ikafika hali Banu Israil wanapopata watoto wa kiume, wengine wakiwaficha, wengine wakiuawa. Sasa Firaun alikuwa akituma majasusi miongoni mwa Banu Israil, wale ambao walikuwa wakiwapatia mali na fedha, kisha wakirudi kwa askari wa Firaun akiwaambia kuna mtoto amezaliwa nyumba hii, familia hii, wanaenda wanakuwa ni wenye kufuata na kumuua yule mtoto wa kiume. Alipojifungua mamake Musa alayhi salam na mamake Harun alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia ilham ya kutaka kumwokoa mtoto wake. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, tukamwambia, tukampatia ilham mamake Musa amnyonyeshe mtoto wake ili mtoto wake ajue maziwa ya mamake. Fa idha khifti alayhi, na ukimhofia huyu mtoto, faalqihi fil yam, tie ndani ya maji. Tafuta sanduku, tafuta kikapu, weka godoro, mweke mtoto wako pale. Wala takhafi, wala usiogope, wala tahzani, wala usiwe na huzuni. Inna radduhu ilaik, tutakurudishia mtoto wako. Wajailuhu minal mursalin, na huyo mtoto wako atapata umri na kuwa kama vile mababu zake, yeye pia atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Utulivu ilipomfikia mamake Nabillahi Musa akamnyonyesha mwanawe, akamtia ndani ya kikapu, akamtia ndani ya maji, maji ikambeba, ikambeba mpaka ikafika karibu na kasri ya Firaun. Firaun Aua watoto maelfu kwa mamia kwa sababu ya mtoto mmoja Banu Israil, asije kuwa ni mwenye kupendua serikali yake. Aliweka mikakati na mipango, lakini Allah alikuwa na mipango yake. Huyo mtoto aliyekuwa akimhofia, na kwa ajili ya huyo mtoto aliyeua watu wengi na watoto wengi wa Banu Israil, alikuja kumlea yeye mwenyewe ndani ya nyumba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia rahma katika mke wa Firaun, Asia, akawa ni mwenye kutamani kuwa na mtoto. Alipomwona mtoto amekuja kwa kikapu, akamwambia mumewe Firaun, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, usimue huyu, atakuja kutufaa huyu, labda sisi hatuna watoto, labda huyu ndo atakuja kwa mtoto wetu. Achukuliwa Nabillahi Musa si kama mfanyikazi, achukuliwa kama mtoto wa Firauni, mtoto wa falme, mtoto wa mfalme. Ulama wanasema wa hal yajra'u makhluq an yamussa bisu'in man arada Allahu lahu salamata wan naja. Je, kuna mtu ambaye ataweza kumletea madhara na maafa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemlinda? Hakuna awezaye. Hii ndo darsa tunaipata katika hii kisa. Mwenyezi Mungu akikuhifadhi, akikulinda, hakuna anaweza kuja kukudhuru. Lau watu wote watakusanyika kuja kukudhuru wewe na Mwenyezi Mungu hajataka, wallahi hawezi kukudhuru. Na lau Mwenyezi Mungu amekuandikia maafa na madhara kukufikia na waje watu wote kuja kukulinda, wallahi itakufikia hata kama uko ndani ya chumbani kwako. Ahbabi fillah, akaanza kunyonyeshwa, lakini kila kinyonyeshwa yualia, hataki ile maziwa yule anayemnyonyesha. Kila akipewa maziwa hataki. Akaja dadake Musa akamwambia, kuna mama labda mkimjaribu labda atakubali. Na Firauni na mke wake wanahamu huu mtoto ache kulia akule. Ambia lete tumjaribu huyo mwanamke. Mwanamke ni nani? Ni mamake Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faradadnahu ila ummihi, tukamrudishia mamake, kay taqarra ainuha, ili apate utulivu amwone mtoto wake, wala tahzan, na asiwe na huzuni, walitalama anna wa'da Allahi haqq, na ili mamake Musa ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu akichukua ahadi kwa jambo, Mwenyezi Mungu atamtimizia. Na naam, Allah alimtimizia. Nabillahi Musa akaletwa, akanyonyeshwa, na mamake akapata kumwona mtoto wake, na juu yake Firaun akawa anamlipa kwa sababu ya kumnyonyesha. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu akikuahidi jambo, Mwenyezi Mungu havunji. La yukhlifu Allahu almi'ad. Mwenyezi Mungu akikuahidi atakunusuru, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Wewe ukifanya yale Mwenyezi Mungu alikwambia, na Mwenyezi Mungu atafanya yale aliyokuambia. Aufu biahdi ufi biahdikum. Mwenyezi Mungu asema, timiza ahadi iliyoko baina yetu na mimi nitakutimizia ahadi yangu. Fata yale ninayokuambia, nitakupa pepo yangu, na Mwenyezi Mungu atakupa pepo yake. Mwenyezi Mungu havunji ahadi. Khairi unaoyafanya, mhanga unayojitolea, uko na mali na anakuja mtu ambaye yohitaji na wewe umepata kwa tabu, Mwenyezi Mungu asema toa na nitakubadilishia. Mwenyezi Mungu atakubadilishia. Ahbabi fillah, darsa tunayopata katika hii kisa ni kwamba Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Na Mwenyezi Mungu akikwambia jambo fanya, wala usifanye huku shetani akikutia shaka. Fanya kwa ukamilifu, ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu hatawahi kuvunja ahadi yake. Ahbabi fillah, miaka ikaenda, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatimiza ahadi yake ya kwamba Nabillahi Musa atakuwa ni mtume. Akachaguliwa kuwa mtume. Akatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa nenda kwa huyu Firaun. Idhhab ila Firaun innahu tagha. Nenda kwa huyu aliyekulea kama mtoto wake, na wewe ulikuwa ukiona kama yeye ni babako, nenda kwake. Innahu tagha, kwa hakika huyu amevuka mipaka. He has transgressed to the highest level. Ahbabi fillah, Nabillahi Musa alayhi salam hakusema ya kwamba tunajuana na atakubali maneno yangu na mimi ni kama mtoto wake. Kitu cha kwanza alifanya, alitaka mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min anapokuwa ni mwenye kutaka jambo, anapokuwa na haja, hategemei ufasaha wake, hategemei elimu yake, hategemei network aliyokuwa nayo, hategemei connections aliyokuwa nayo, hategemei nguvu zake. Mu'min anapotaka kitu, kitu cha kwanza anafanya ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa hali ya Nabillahi Musa alayhi salam. Hakusema I know Fir'aun very well, he raised me, mimi tunajuana, najua nitamwingilia mlango gani. Kitu cha kwanza alisema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aliomba dua mbili. Dua alijiombea yeye na akaomba dua apate msaidizi. Akasema rabbi, ewe Mola wangu, ishrah li sadri, nipanulie kifua changu nisiwe mwenye kupata dhiki nikienda mbele yake. Wayassir li amri, na hili jambo ulionituma nifanye, nifanyie iwe rahisi. Wahlul uqdatan min lisani, na kuomba ya Rabb, hii uzito niliyokuwa nayo kwa ulimi ifungue ili ujumbe wangu ipate kufika. Kwa nini aliomba hiyo dua? Kwa sababu Firaun alikuja akashawishiwa na wale wachawi, akaambiwa labda yule mtoto unayemhofia ndo huyu yuko ndani ya nyumba yako, tumfanyie mtihani tuangalie kama kweli ndiye ama siye. Mtihani gani? Akaambia weka chakula madhahabu upande huu na weka moto tuone atachagua gani. Na Nabillahi Musa ni mdogo. Akaenda Nabillahi Musa akielekea Mwenyezi Mungu akamwelekeza kwa moto. Akachukua lile kaa la moto akala, ikamletea maafa kwa ulimi yake, akizungumza hasikiki vizuri, haeleweki vizuri, ulimi imekuwa mzito. Sasa amwendea Mwenyezi Mungu amwambia, amwendea Firaun amwambia, ya Rab, hii ulimi wangu ni mzito, nisahalishie ili wapate kunifahamu, wasiseme ya kwamba mimi sijui kuwafikishia ujumbe. Umenichagua, make it easy for me. Yafqahu qawli, ili wapate kufahamu matamshi yangu na maneno yangu. Darsa tunayopata hapo, chochote unachopata katika maisha yako au ukiwa na jambo ambalo wataka kulifikia, hata unapoona ni rahisi namna gani, wajuana na yule mtu, ukiwa wasema mimi nikimwendea najua hata niambia la, before anything, anza kumwomba Mwenyezi Mungu. Never ever depend on your knowledge, never depend on your network, never depend on your words. First depend on Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, ikiwa ukiwa na jambo ukianza kumwomba Mwenyezi Mungu, basi mambo yako yatakuwa ni wepesi. Ndiyo maana tunaposema la haula wala quwwata illa billah, sina hila, sina akili, sina njia, wala quwwa, sina nguvu illa billah. Ahbabi fillah, Nabillahi Musa katika dua yake akimzungumza na Allah hakukomea hapo, akasema waj'al li wazira min ahli, nijalie nipate waziri msaidizi kutoka familia yangu, na hasatan Haruna akhi, ndugu yangu Harun. Ulama wanasema hakuna ndugu aliyemfaa ndugu yake kama Nabillahi Musa alivyomfaa Harun. Alimtetea ndugu yake akafanywa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini alitaka ndugu yake wawe pamoja ili wastarehe kidunia? Kwa nini alimtaka ndugu yake ili familia yake iwe juu ya watu wengine, wawe in control? La, alimchagua ndugu yake, waj'al li wazira min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Hakumchagua Harun damu yake, familia yake, kwa sababu wanataka mandugu wawe na nguvu, wao ndio wawe in control. No, alimchagua kwa sababu asema, ya Rab, mimi niko peke yangu, nataka mtu awe karibu na mimi, tuwe tukikutaja kwa wingi, tukileta tasbih kwa wingi, tukuabudu kwa wingi. Hiyo ndo ilikuwa lengo ya Nabillahi Musa. Maashara almuslimin, je, wajua ya kwamba ndugu yako mliozaliwa tumbo moja, mama moja, baba moja, mwaweza kupendana kwa ajili ya Allah kama ilivyokuwa baina hali ya Nabillahi Musa na Nabillahi Harun? Ni mandugu wa damu, tumbo moja, lakini walisaidiana ala albirri wattaqwa. Maashara almuslimin, funzo tunayopata ni kwamba ikiwa Nabillahi Musa kalimullah anatafuta rafiki, anatafuta sahib, anatafuta mtu awe naye ili apate morali ya kufanya ibada, wewe unapokaa na marafiki wabaya unatarajia nini? Wewe unapokaa na watu ambao ni mafusak watarajia nini? Mu'min anatafuta mu'min mwenzake, mu'min anatafuta usaidizi, na anapopata mandugu wanashirikiana katika khairi kama ilivyokuwa baina Nabillahi Harun na Musa alayhi salam. Wakatumwa kwa Firaun. Walipofika kwa Firaun, Mwenyezi Mungu aliwapatia mwelekeo, na mwelekeo waliopewa pia iko na darsa kwetu sisi. Mwenyezi Mungu alimwambia, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni nyinyi wawili. Idhhaba ila Firaun, ombi yake imekubalika na Nabillahi Harun amefanywa mtume kwa sababu ya ndugu yake Musa kumtetea. Wakaenda pamoja, nendeni nyinyi wawili kwa Firaun, innahu tagha, amevuka mipaka. Lakini ukienda kwake, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, ukienda kwake zungumza naye kwa maneno mazuri, huenda akapata kukumbuka ama akawa ni mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amtuma Firaun, na yuwajua kwamba Firaun hataongoka kwa ilmu al-ghaibi Mwenyezi Mungu aliyekuwa naye. Alikuwa yuwajua kwamba Firaun hataongoka. Mwenyezi Mungu ilmu yake pana, al-alim, ya'lamu ma kan wama yakun wama lam yakun law kana kaifa yakun. Mwenyezi Mungu ajua yaliyokuwa na yatakayokuwa na yale ambayo hayakuwa, leo ingekuwa namna gani, Mwenyezi Mungu ajua. Na Mwenyezi Mungu alikuwa yajua kwamba Firaun hataongoka, lakini baadaye Firaun asija akasema mimi ni kiongozi, wamekuja kuzungumza na mimi kwa ujeuri nikakataa. Ili hii hoja isipatikane, Mwenyezi Mungu amwambia, wewe Harun, wewe Musa, nendeni kazungumze naye, lakini mkienda kwake zungumzeni kwa maneno laini mazuri, kwa heshima. Al-Imam Al-Qurtubi yasema, unapompatia nasiha mtu mpatie kwa njia nzuri, na hii ndio funzo tunayopata katika hii jumla. Asema usimpatie mtu nasiha kwa ukali, usimwendee mtu kwa njia mbaya, kwa sababu wewe unayetoa nasiha wewe si mzuri kuliko Musa, na yule uliyempatia nasiha si mbaya kuliko Firaun. The one who's given the advice, you're not better than Musa or Harun. And the one who's been given the advice is not worse than Fir'aun. And still, Allah says, فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Go to them, Go to him and speak to him and give him words that are kind and soft. Maashara almuslimin, darsa tunayopata katika hiyo kisa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuwe ni wenye kuambiana maneno mazuri. Ni ibra kwetu na ni ibra kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Muhammad, ungekuwa we ni mtu na maneno makali, roho ngumu, hawa Quraish hawangekuwa Waislamu, kila mtu angekukimbia. Na wewe unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa kazini kwako, unapokuwa na mandugu zako, unapokuwa na mke wako, unapokuwa na watu ambao juu yako wewe una masulia na wataka wawe watu bora zaidi, ukali hausaidii kila saa. Al-asl ni kwamba utazungumza na mtu kwa maneno matamu. Waswahili wanamsemo wasema, maneno matamu au maneno mazuri ufanyaje? Humtoa nyoka pangoni. Maashara almuslimin, nukta nyingine, kwa sababu tumesema wakati hatuwezi kuzungumza kisa cha Nabillahi Musa na Firauni kwa sababu hakuna mtume ametajwa sana katika Qur'ani kama Nabillahi Musa, lakini muktatafat tutachukua tutakayogusia. Firaun alipoambiwa ukweli kwa njia nzuri, takabbar, alikuwa na kibri. Ma maana al-kibr? Bataru al-haq wa ghamtu an-nas. Kibri maanake ni kukataa ukweli, wa ghamtu an-nas, na kuona watu wako chini yako, you are better than them. Hii ndio maana ya kibri. Hii bataru al-haq ndio ilikuwa sababu ya kibri ya Firaun. Akamwambia wewe ni mchawi, na uchawi wako nitaleta wachawi ambao wanakushinda. Fatawalla Firauna fajamaa kaidahu thumma ata. Firauni aliwaambia mimi sikubali maneno haya, akawapatia mgongo, hakukubali haki, akawa na kibri. Kisha akawakusanya wale wachawi. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabillahi Musa alayhi salam, la takhaf, la takhaf innaka antal a'la, usiogope, usiogope hao wachawi wote wanaokusanyika mbele yako, usiogope, wewe utawashinda. Hata kama wako 10 wako 20 na wewe uko mmoja, Mwenyezi Mungu atakupatia daraja, utakuwa juu yao na utawashinda. Na naam, Mwenyezi Mungu akiwa na wewe hakuna mtu atakuwa dhidi yako. Lakini kila mtu akiwa na wewe na Mwenyezi Mungu hayuko na wewe, faida gani? Wachawi wote walikuwa pamoja na Firaun, lakini Musa alikuwa na Allah peke yake. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra, wakawa ni wenye kuonyesha miujiza, lakini haikuwa ni miujiza. Saharu ayuna nas, watu wakawa wanaona mambo sivyo, kiini macho au magic show. Wakiona kamba kumbe ile si kamba, wakifikiria ni nyoka kumbe si nyoka, ni kamba. Lakini Mwenyezi Mungu alimpatia muujiza Nabillahi Musa, akiweka fimbo yake ikawa nyoka kisawasawa. Wale wachawi wakajua hii si uchawi, hii ni muujiza kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakajua hapa tusiwe kama Firaun tukakataa ukweli, hii ni ukweli. Wakafanyaje? Mwenyezi Mungu aeleza, wa alqa saharatu sajidin, wakaanguka wakamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakasemaje? Qalu amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Allah Mola wa walimwengu, ambaye ni nani? Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Harun na Musa ndo Mola wa sawa. Wewe Firaun hauna mbele wala nyuma. Firaun akawaambia, nitawakata miguu na nitawakata mikono, Upande tofauti, na nitaweka juu ya msalaba na nitawaua. Lakini hidaya ikiingia katika moyo wa mtu haiwezi kubadilika. Walimwambiaje? Faqdhi ma anta qadh inma taqdi hadhihi alhayatu ad-dunya, fanya utakachofanya, chochote utakachofanya haitafika akhira, tutamalizana hapa duniani, lakini hatuwezi kuuza akhira yetu kwa sababu yako wewe. Fanya utakachofanya. Darsa tunayopata ni kwamba mwanadamu awe mbali namna gani na Mwenyezi Mungu, bado ana fursa ya kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambao wahisi uko mbali, umefanya mambo mingi ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, ujue ya kwamba umbali wako haishindi wachawi. Hawa wachawi wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Wachawi na wenye kufanya sihr, majini na mashetani ndo wanafanya kazi nao, na majini na mashetani hawasaidii mpaka wamkufuru Mwenyezi Mungu. Na mmoja katika wachawi wasema, mimi ilikuwa jini wangu hanisaidii mpaka nitawadhi kwa mkojo. Waliyadhu billah. Mchawi hasaidiwi na jini mpaka afanye tendo la kufru. Lakini hawa wachawi ambao wanaofanya ukafiri, they still came back to Allah. Wewe kwani uko mbali wapi kiasi gani? Unaona uko mbali kwa sababu umekula riba? Unaona bado uko mbali na Mwenyezi Mungu kwa sababu unazini? Unaona uko mbali kwa sababu umeiba? Umbali wako haishindi wachawi ambao wako mbali zaidi wewe, lakini waliamua kuongoka. Na wewe pia ujumbe iliyokuwa hapa ni kwamba wewe pia uko na fursa kumrudia Mwenyezi Mungu. Man taba taba Allahu alayhi, yule atakayemrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampokea. Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake wanapomrudia Mwenyezi Mungu anawapokea. Yaqbal, Mwenyezi Mungu anakukubali. Sasa wewe unangojea nini? Unangojea malakal maut aje? Uko na hujja gani? Kwa nini usimrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ahbabi fillah, darsa tunayopata ni kwamba mwanadamu awe mbali na Mwenyezi Mungu kiasi gani, bado yuko na fursa. Twende mbele mpaka atakapokuwa ni mwenye kuangamia Firaun. Tumesema tutachukua nukta tofauti. Firaun alipoangamizwa na kibra, akaamua kuwafata Banu Israeli na kuwaua, akawa ni mwenye kuwafata mpaka baharini. Wakitoka wale, yeye ndo anaingia na jeshi lake. Alipotoka yule mtu wa mwisho wa Banu Israeli akavuka bahari, na mwanajeshi wa mwisho akaingia, maji ikawa ni yenye kuachiliwa, iliyokuwa kama jabali, wakaachiliwa juu yao. Yani yeye hakuona ya kwamba bahari imesimamishwa kwa ajili ya Nabillahi Musa, haikumtosheleza hizo. Na hii ndo ubaya wa kibri. Shida ya mtu anapokataa haki, basi ile moyo wake huwa imezibwa, aona vitu mbele yake lakini bado hakubali. Lakini maji yalipoachiliwa kwake na akaona kwamba amekufa au mauti yamemjia, asema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Hapo akasema mimi naamini, namwamini Allah na mimi ni Mwislamu. Sasa haikukubaliwa. Alana, hivi sasa, waqad asaita qabl, ukawa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu, wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa katika wale ambao waliofanya ufisadi katika ardhi. Alana, hivi sasa hakuna tauba. Darsa tunayopata hapo ni kwamba mwanadamu yuko na fursa ya kumrudia Allah kabla mauti haijamfikia. Asema Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaqbalu taubata abd ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya mja maadamu mauti haijafika katika koo. Sisi sote hapa tulioko tumtubieni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mauti ikifika hakuna. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu akajalia mwili wa Firauni kubakia, na mpaka leo mwili wa Firauni yuko, ili mtu yoyote ambaye anayekuwa na kibri na kufanya dhulma awe ni mwenye kuona na kushuhudia. Mwenyezi Mungu asema, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutaiweka mwili wako ibakie, ili mtu yoyote anayekuja baada yako awe ni mwenye kuzingatia. Ahbabi fillah, nukta ya mwisho, kwa nini tulifunga jana? Jana tulifunga kwa sababu ya Firauni kuangamizwa. Tulifunga kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tufunge, na yeye alifunga. Alifunga kwa nini? Kwa sababu alipokuwa Madina aliwaona Mayahudi wakifunga. Mayahudi kwa nini walifunga? Walisema kwa sababu Nabillahi Musa alifunga. Nabillahi Musa kwa nini alifunga? Alifunga kwa sababu ataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aliokolewa yeye na watu wake kutokana na gharaq na kutokana na Firaun. Musa alifunga shukran lillah. Maashara almuslimin, funzo tunayopata hapa ni kwamba mimi na wewe Mwenyezi Mungu akitufanyia ihsan, tushawahi kufunga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu ulitaka Mwenyezi Mungu akakupa, ushawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu ukafunga, ya Rab, nafunga kukushukuru ya Rab. Kulikuwa na uzito uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu akakuondoshea. Je, ushawahi kufunga kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi tunawafuata mitume Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum muqtadi, hao ndo wale ambao Mwenyezi Mungu ameongoza mitume Mwenyezi Mungu, fateni njia yao. Na naam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aanuka usiku akiswali tahajjud hatta tatafattaru qadamah, miguu yake mawili anafura. Aisha mwambia, kwa nini wajisumbua? Kwa nini wajisumbua ya Rasulullah? We hauna madhambi, ushasamehewa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu amekusamehea yale uliyofanya na ikitokezea yale ambayo utakuja kuyafanya. Why? Kwa nini wajisumbua? Jawabu alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja, afala akunu abdan shakura, je, hutaki mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu? Maashara almuslimin, afala nakununa ibadan shakirin, je, na sisi kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Ni mangapi Mwenyezi Mungu ametuondoshea katika mitihani tuliyokuwa nayo? Ni mangapi ambayo tuliyataka na kutamani Mwenyezi Mungu akatupa? Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Tusiwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja ya kwamba hawamshukuru. Tuwe katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja wanakuwa ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua kwamba ni watu wachache watakaomshukuru. Mwenyezi Mungu asema wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache peke yake katika waja wangu watakaonishukuru. Mimi na wewe tufanye bidii tuwe katika hao wachache wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni wafuasi wa mitume. Mitume walikuwa minashakirin. Mimi na wewe tuwe katika minashakirin. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaofaulu duniani na akhera. Na tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee uzito tuliokuwa nayo. Kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amfariji. Kila aliyekuwa na uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kila aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya. Kila aliyekuwa na wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie afya. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi hii ya corona imerudi na watu wengi wako hospitali. Tumomba Allah atuondoshee maradhi haya. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk Shifaan la yughadiru saqama. Allahumma irfa' anna corona, Allahumma irfa' anna corona, Allahumma irfa' anna corona. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi alasqam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.